The building, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time hapa. Yes, guess what? Tuko na Chin Bees. For you that did not know.
Biz gang, bang zang, yes.
Oh.
Au unaweza kumuita kababa yeye.
Oya, mina swali la kwanza tu, yani kabla tujaenda popote, check.
Yep.
Mbona wewe una last sana wanene, wengine wanakamu, wanako. Ni nini siri kubwa sana bro? Au you have nowhere to go?
You know what? Mi mwenyewe pia I can do myself.
Chill out.
Ila wanene ni kama family, still kuna vitu tunafanyana vizuri, au sio? Vitu vinaenda fresh, so naona hamna, yani kama kuna tatizo labda ni vitu ambavyo tunaviweka sawa, then vitu vinaendelea. Na kitu kingine pia kuwa strong, kuwa mvumilivu, unajua hivyo ni vitu ambavyo pia vinaweza vikakufanya uweze kukaa sehemu kwa muda mrefu na kuwa work hard, kufanya kazi, unajua hivyo.
Right, congratulations by the way kwa ngoma ya ngoma Inogile. Nice video pia.
Yes, thanks.
Creativity ilikuwa ni ya nani exactly? Director au wewe mwenyewe?
Hapana, mi kwenye videos waga si participate sana kwenye kutoa idea, nisiwe mwongo. Ila mi nyimbo zangu zenyewe director mwenyewe akifiligi, akisikiaga nyimbo zangu ananiambiaga nyimbo zako kali sana mwanangu, mimi nikishuti Destro, Destro ndo director ambaye ameshuti video zangu nyingi sana pale Wanene.
Ni director gani huyo? Hata mtu yes.
Ananiambia, ah, mwanangu ngoma zako kali, mimi nikizishutigi na enjoy, unajua. Kwa hiyo waga anakuwa analeta idea, then idea inapita kwa mkurugenzi, namaanisha Dash Pandit. Ikishapita kwa mkurugenzi anaiangalia kama kuna vitu anaweza akaongezea, kwa sababu yeye mwenyewe pia yuko vizuri katika swala fulani la visual. Kwa hiyo anaweza akaangalia, okay, hii bana tunaweza tukakaa, kwa mfano Inogire ile concept nzima ni ya Destro, lakini kuna vitu kama ile intro pale ambayo imeanza ni concept kutoka kwa Dash, so yeye mwenyewe ndo yeah, of course, yeah.
All right. The people jumping over the camera, see? True that, true that, true that.
I love that. So dongo letu linahusu wale watu ambao hawapendi kazi, especially Januari hiyo ambao watu wamesharudi makazini. Msimu wa sikukuu umeshaisha, likizo zimeshaisha, lakini Oktoba bado watu hawapendi kazi, wanatamani kuendelea kula bata all the time. Lakini in real life, in real sense ni kwamba reality hits you and kwamba you have to go back and work. Lazima utafute kazi, lazima ujihangaishe mwenyewe kwa ajili ya kupata chochote kitu. Tuache kutegemea masponsor, si manini manini na nini kwa ajili ya kuishi, kwa sababu inafika mwisho wake pia kwenye hayo maswala. So kama unajua kabisa wewe Mungu amekujalia afya njema, unaweza kufanya kazi yoyote kutokana na elimu ulionayo ama kipaji ulichonacho, why not? Fanya hiyo kazi, ujiingizie hela yako, acha kukaa na kusubiria tu kupewa hela na mtu. Huyo mtu anayekupa hela anatoa hela zake wapi? Kwa nini usitengeneze hela zako wewe mwenyewe?
True that.
So fanya kuachana na hiyo maswala.
Naam.
So album yako ya mwisho, kuna video yoyote ingine inatoka kwenye hiyo album au tumeshamaliza video zote za album?
Of course tulikuwa tumemaliza, lakini kuna project mpya inakuja very soon. Nadhani tutaanza kuiannounce very soon na nadhani watu wataipenda kwa sababu ni project kubwa sana, kama nilivyoongea kwamba 2019 I'm not playing. Yeah, ni work juu ya work, unajua. Video sija plan kutoa katika album, ni plan kutoa hii ngoma mpya, lakini kuna ngoma katika album lazima niifanye video cause imepata request nyingi sana.
Sure.
My baby, kila mtu anataka bwana, my baby shoot, my baby shoot. So tutaongea na management tujue inakuwaje jinsi ya kuweza kuifanya hiyo ngoma iweze kuwafikia watu ambao wame request. Yeah.
Okay, it was a free album.
Yep.
Vipi kuhusiana na download zake? Je, unaona imekuwa exactly kubwa?
Da. Sana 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 mpaka nikaona dai bana, hii kidogo hata ningesema hata nachukua bukubuku ingekuwa kitu fulani aibu yani.
So at the point ulifikiria ukasema hii haikutakiwa kuwa bure.
Lakini kwa sababu nilishadhamiria kuwapa bure mafans, na kwa sababu mimi na vitu vingi, unajua mimi naweza nikasema hata okay, this month najifungia studio natoa album na I can do it proper, kwa sababu I know myself and I believe in myself too.
Yeah.
Yeah.
Kwa ile ilikuwa kama gift kwa sababu ngoma nyingi zipo na still watu wanapenda, wanataka waendelee kumsikiza Chin Bees ana uwezo gani. Hata ukiangalia ile project, ile album ilikuwa haina collaboration lolote, lakini mtu aboreki kusikiliza kwa sababu ndio
Yeah.
Tumekutana na wanasemaga kizungu ni kigumu.
tofauti.
Hebu nikusaidie ndugu yangu.
Zile lawama ni kwa kizungu wanasemaje?
Blames.
No, kuna something word. Anyway, forget about that word.
Hiyo tomato tomato.
Yes. Kwa watu wengi wanakuwa wakizungumza kama story pia ukisikia mtaani mara oh, msanii huyu kadata, msanii huyu sijui hivi. Pia kuna watu wanasema bwana Chin Bees sikiza amekuwa mlevi sana, yaani anakula bata sana, anaonekana kwenye sehemu za starehe nyingi sana.
Ana party sana.
Do you think that is a problem? Inaweza kuwa ni tatizo kwa msanii au kwako wewe?
Mi bwana, mi sasa hivi kwanza pombe Mingi unajua.
Hiyo sasa hivi hiyo sasa hivi imeanza
2019 au after 2018?
Yani tangu mwaka jana mwisho wa mwezi wa ngapi mi pombe nilistop.
lini?
Ah, Na nini sababu kubwa wewe kusema uacha pombe?
Yani mi hapana, sikuumwa wala sikufanyaje, niliamua tu kwa sababu
Uliumwa, uliambiwa na daktari au?
Uliona unakunywa sana?
sometimes unaamka horrible, unajua, yani you don't feel good, yani afu ni starehe ambayo unaweza ukajiforce, so unaweza ukachill then ukajiwekea strategy ya kufanya hiyo
Eh.
Sasa ukiwa
Welcome to my
starehe.
unatafuta vibe studio inakuwaje
world, man.
Eh?
sasa? Ukitaka unatafuta vibe sasa hizo studio inakuwaje?
Ah, mi vibe mnayo muda wote popote.
All the time, man.
Popote mi na vibe.
Yeah, true.
Yani mi vibe yangu ipo natural, natural.
Hi babies.
Alafu mbona si kumuonaga ukimpost baby au hayupo?
Ah, mi nauaga nagusagusa kidogo, bado sijaona ile perfect
Oh my God.
Uliona the perfect girl kwa kusema kwamba this girl should be public with me.
combo ya kuweza kuachia, bado.
Ameconfess anagusa gusa.
Of course kwa sababu siwezi nikaishi bila namna gani.
Eh, eh.
Unajua mimi ni mtoto wa kiume ni ambao niko vizuri kabisa.
Proper.
Ndiwo.
Na watu ambao wamemeet na mimi wanaelewa who I am.
Eh.
Unajua kwa siwezi nikasema kwamba naweza nikaishi na kipururu, no.
Eh.
Na lazima nikifanyie ufumbuzi.
Kuna watu wanasema bwana wewe jamaa, yani tatizo lako ni kwamba una yani una swaga nyingi sana, kiasi ambacho hata baby mwenyewe anashindwa kuvumilia yani.
Mnyamwezi sana yani.
Amna, mimi muuni sana.
Unaweza mkaa ndani ghafla tu bra bra bra, you know, it scares the girl.
Amna.
Eh.
Amna, yani mimi muuni sana watoto. Unajua ndio maana watoto wazuri mimi wananipendaga na wakiondokaga kwangu waga wana cry sana.
Sikia, kitu gani cha romantic sana ushawahi kumfanyia bibi wako?
Mi vitu vingi, I'm always nice.
Taja hiyo moja ambayo mpaka yani hadi unaikumbukia unasema da mwanangu da nimemnunulia gari au nimemnunulia iPhone au nimemfanyia hiki.
Amna, yani yeye mwenyewe kwanza akikutana mimi huwaga anasahau kuniuliza hivyo vitu kwa sababu I'm always nasty and she know that. Yeah.
Oho. Ah, kwa hiyo hujawahi kununulia bibi wako chochote?
Of course sasa vitu vingine ninavyomnunulia siwezi nikaviweka public, it's personal stuff.
Eh? Kitu personal hivi fulani.
True that. Yo, tulisema kwamba kadri show inavyozidi kuendelea tuzidi kuwaumbua wale wote ambao wanautumia mwezi wa Januari kama kisingizio.
This is crazy.
Point ya kwanza ni wale ambao wanasema kwamba wanalipa kodi. Hakuna nchi yoyote watu wanaolipa kodi mwezi wa kwanza wote kwa ujumla.
Hata siku moja.
Hakuna hata siku moja.
Ina maana nyote mlihamia Januari?
Kwa sababu ina maana wote Januari ndo mliingia kwenye nyumba?
Si kweli.
Hapana, ina maana mlitofautiana siku. Kuna wengine waliingia Januari, wengine Februari, wengine Disemba, wengine Novemba. So asikudanganye mtu kwamba oi, mwezi wa Januari huu unalipa kodi wewe.
Lazima uhitaji.
Ah, you know, hiyo ni ya kwanza. Ada kwa watoto ya pili, una mtoto, hana mtoto, nakwambia mdogo wangu unajua lazima asome. Bado hata mdogo wako umlipi. Anyway, wengine tuendelea kuwaumbua kadri show inavyozidi kuendelea.
Mwenzangu.
Hii ni time ya kudondoka na mchongo, right?
Yeah.
True that.
Yes guys, tuko na Chin Bees, lakini pia mwaka 2019 kuna vitu vya muhimu lazima uvifahamu. Mimi nitaanza kukuelezea kwamba rangi ya mwaka tayari imeshatoka. Ya mwaka huu 2019. Ni rangi ambayo nikikutajia jina lake labda hujawahi kukutana nayo, lakini rangi yake inajulikana, ni kama peach fulani, lakini jina lake kabisa color of the year inaitwa Living Coral.
Ni ngumu sana. Living, living, yes.
Coral. Coral.
Tutaiona kwenye harusi nyingi sana.
Coral. Watu wewe wanavyojua kufanya hivyo, wewe ndo color of the year, wanaweka wanapamba nyumbani kwao, wanafanya nini?
Living Coral.
Ah, kingine kwamba pia mwaka huu kuna nchi nyingi sana, mataifa nyingi sana wanafanya election, ile full election kuanzia mwenyekiti to the president. Nchi kama Nigeria, India pia itakuwa inafanya election, Indonesia na pamoja na sehemu zingine kampeni mbalimbali zitakuwa zinaendelea kama Marekani.
Election.
I'm sure pia Bongo tutaanza, maana 2020 ndio inakuwa ndo
Kwa uchaguzi, kampeni zinaanza hivi.
uchaguzi, I mean. Kampeni zinaanza hivi, yani zile za chini chini, zile za yes, za chini chini.
Campaign, yeah. Zile za kutuambia tunakesha sasa mpaka masaa 24 zile.
Ndio. Ehe. Unashangaa barabarani unatengenezwa out of the blue, kifusi
Hatari.
That way.
kimewekwa pale. Lakini pia mwaka huu utakuwapo FIFA World Cup lakini kwa wanawake. Mimi nilikuwa sijui mnatenganisha.
Women FIFA World Cup.
Yeah, lakini mwaka huu pia itafanyika, itakuwa ni June tarehe 7 mpaka July tarehe 7. So pia mwaka huu, yeah, kwa wale ambao wanapenda football sana sana za kike, then this is good news for you. Pia michuano ya vijana under 17 Africa yatafanyika kwa mara ya kwanza, Tanzania ndio itakuwa ni host ever, hajawahi kutokea. So hii pia kwa wale ambao wanafuatilia mpira wa miguu, hii itakuwa inafanyika michuano ya vijana underground, under, it's underground.
Under 17.
Under 17, kudili na wasanii mwanangu, kila kitu underground. Tarehe Hata pia na underground wale kuanzia tarehe 14 mpaka 28 ya April ndio zitakuwa zinafanyika hapa Tanzania.
Hata wale Ni underground.
So tuna ugeni wengi mkubwa sana, maana ni ya Africa. Some Congo people, some South Africa people gonna come here. I mean, tunajua kujiongeza sisi under 17 hiyo, wanakuja na makocha wao na wazazi wao.
They are under 17. It's illegal. It's illegal. Babus the babies.
Amna bibis, babysitter. Wanakuja na babysitter na viela hela, ndo yani ndo wenyewe sasa.
Under 17.
Moto moto.
Miaka 30 hiyo.
Ndio, si unajua uwe Afrika mpaka wamepita hapo hivi, unajua one.
Ni 30 bado.
Babu tuache Januari. Kingine pia leo ni tuzo, wanatoa tuzo za mchezaji bora wa Afrika. So wale ambao wanafuatilia mpira wanaosema sijui ni yule jamaa yule mwenye wanapenda yule Egypt anaitwa nani? Salah. Salah pia katika watu ambao wako nominated na watu wengine ambao mnawafuatilia kwa details mtakuwa mnajua na kina nani. So niambie kabla tuzo hazijatoka unahisi nani atachukua hii tuzo bora ya mchezaji bora wa Afrika? Lakini leo ndo zitafanyika, baadaye jioni zitakuwa tutajua mshindi ni nani. Na cha mwisho ni kwamba AFCON michuano ambayo inafanyika kila baada ya miaka miwili, then this year ndio itakuwa inafanyika tena baada ya miaka miwili iliyopita nyuma kwa Africa. So hizo ni kama highlights za kujua kwamba kitu gani kitaendelea mwaka huu 2019. Some other day to come nitawaambia movies kubwa sana ambazo tulikuwa tunazisubiria kwa hamu. Wale ambao wanapenda movies, then you better stay tuned kwa sababu kuna movies amazing sana zinatoka this year that we've been waiting for.
True that.
Short break.
True that. Easy like that. Tuzetu kwenye short break, ladies and gentlemen, all kwa mchongo.
Yep.
We'll be back na wale watu wetu wa Januari waongo jamani. We.